The way wacha tuangalie sasa the last thing yenye tunataka tuongelelee, it's like the second last thing ni Miracle Baby na nani? Miracle Baby na Katrue.
Katrue.
Yeah, juu of late tuliona Miracle Baby aligonjeka, hakuachwa.
According to
Ikasemekana kidogo kidogo akasemekana amepona, ikasemekana ati anataka kuwa pastor. Sijui unaonaje hiyo story?
According to me, hiyo story ya Katrue na Miracle Baby au pia ndio clout chasers wengine. I think maybe
So unasema Miracle Baby ana clout chase kwa nini? Kwa kanisa.
Miracle Baby ana clout chase juu wait, ngoja tu some few days tu utaona Miracle Baby na Katrue wako pamoja tena.
But
Wana clout chase.
these people wana clout chase, but
Juu hakuna venye huyu Katrue amekuwa na Miracle Baby tangu amekuwa mgonjwa for how many years? For tuseme 3 years. Miracle Baby.
Yeah, amekuwa around for 3 2 years hapo.
Na Katrue amekuwa na yeye. Mbona hakumwacha hiyo time alikuwa mgonjwa?
It's like ni mambo ya Mungu, labda ndo wanaachana, wameamua waachane leo.
Hapana, wana clout chase. Kama angekuwa kumwacha angemwacha hiyo time.
So unasema people out here are clout chasing.
Wana chase.
So utawafanyaje because hatutaki kuchapa mtumishi.
Au, hata kama ni mtumishi lazima atwangwe.
Juu alafu pia kuna hii story yake pia ati ya kwenda kuperform Wamlambez kwa club and yet ni pastor. Sijui unachukulia.
Ndio nakwambia Katrue is not true. He is not true. Katrue si mtrue.
Katrue si mtrue.
Katrue si mtrue.
Anafanya vitu kaa cartoon. Aya, wacha leo by the leo wacha tusichape mchungaji.
Unaweza mnyorosha tu.
Tukajibu.
Wachungaji pia wao wana mistake.
Wacha. Okay, basi.
Inafaa wanyoroshwe.
Utanyorosha?
Nyorosha eh.
Mbona wewe usinyoroshe?
Sitaki ninyoroshe mchungaji laana inifuate.
Bas. Bas, sasa pia mimi hapo sitaki kuingilia sana. But kuperform gospel, kuperform hizo ngoma zenye alikuwa amewacha, zenye alikuwa amesema. Unajua ukiamua kitu unaamua, unasema wacha tuende kama ni mbele tunaenda mbele.
Alikuwa ana perform song gani kwa church?
Ilikuwa Wamlambez.
Wamlambez.
Au kuona hiyo video?
Okay. Mi nilikuwa naona ni kana clout chase.
Unasema hukuona hiyo video ya wakinini? Juu huwezi niambia pastor ametoka hapa amekimbia kwa club ana perform zile ngoma zake.
Things will happen.
So okay.
Zina happen.
But mi kitu nilikuwa naona it's
Na church haina limit. Huwezi niambia ati unajua church ni place yenye inafaa kila mtu akuwe accepted. Wangeacha tu aende nini, aende perform hiyo Wamlambez yake juu tunajua ana clout.
Ati perform Wamlambez kwa kanisa ama perform kwa club?
Sijui. Unajua watu hawezi elewa ana clout.
Acha kwanza nikuonyeshe hiyo video yake akiwa kwa club.
Sasa tuseme hiyo video yake akiwa kwa club. Kwa club ama kwa church?
Aliperform hiyo ngoma kwa club.
Wamlambez.
Yeah. Ndio hii video yenyewe. Nataka uniambie. Si unaona? Yeah.
Sioni kama kuna shida yoyote, ni kuclout tu.
So kuclout kwako ni mzuri, si ndio?
Kuclout kwangu ni mzuri, si mbaya bado.
So for you unaweza fanya kila kitu kuclout chase.
Juu ana clout juu because of something, kuna kitu anatafuta.
Si ni attention tu ndo huwa.
Ni attention, attention seeker.
Okay, sawa sawa.
Sasa wenye watafuata attention seeking yake, shauri yao.
Sawa sawa, but for me hapo it's like hiyo story yao wametucho.
Hutaki watu wa clout.
Yeah, una clout. Si tukue tu genuine tafadhali, tukue wale wase genuine tu.
Shida ni ati ukikuwa genuine hakuna mahali unaenda. Hiyo ni ukweli.
Okay, it's okay.